Members and to champion for their rights.
A standoff is looming between doctors and the Mombasa County government over single business permits. The Kenya Medical Association argues that hospitals and doctors should not be subjected to the charges since they already pay licensing fees to the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Speaking during the association's Governing Council Symposium in Mombasa, KMA President Dr. Simon Kigondu accused the county officials of harassment, including arresting staff, seizing computers and disrupting patient care. He said the levies amount to double taxation, with small clinics forced to pay up to 41,000 shillings and large hospitals up to 600,000 shillings.
Tukisikia ya kwamba kuna hospitali au daktari ambaye ametuma wale shida ya hao watu ambao wanakujanga kuchukua hizo pesa za leseni, wanakujanga kama wahuni, wanakuja wanasumbua kila mtu, wanataka kuvunja vunja vitu. Kama anaona ya kwamba kweli wanahitaji kulipa, awape ile inaitwa demand notice. Tutakutana kotini, hakuna shida. Ile demand notice tunaenda kumtafuta Madam CJ, tumwambie apitishe, aangalie hizo judgment zote na aseme ya kwamba madaktari na hao wengine ambao wamelipa kama LSK wasisumbulie katika single business permit. Na hapa Mombasa tunasema tena, tafadhali bwana gavana, ambia watu wako wasisumbue madaktari na mahospitali single business permit. Makoti zote zimesema ya kwamba kuwalipisha hiyo ni kuwalipisha mara tatu vile nimeonyesha.
Residents of Ngoingwa Estate in Thika, Kiambu County are